Jibu swali la Mheshimiwa Sophia Hezron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutoa ajira ya kada mbalimbali zinazohitajika katika utumishi wa umma, serikali imekuwa ikizingatia sera ya management ya ajira na utumishi wa umma toleo namba 2 la mwaka 2008 aya ya 4 aya ndogo ya pili, ambayo inataka zoezi la ajira katika utumishi wa umma liendeshwe kwa wazi na ushindani ili kuwezesha serikali kupata watumishi wenye utaalamu na sifa stahiki kwa kuzingatia uwezo, weledi na umahiri wa waombaji katika fursa ya ajira. Mheshimiwa Spika, ili kuleta ushindani katika soko la ajira, vigezo mbalimbali hutumika kuzingatia mazingira maalum au mazingira mahususi ya waajiri. Katika vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi katika vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi zinazoingia katika mfumo wa jeshi husu, kutokana na masharti ya kazi hizo, mahitaji maalum au mahususi ya vyombo husika, ajira zinatolewa kwa kigezo cha ukomo wa umri na kigezo cha kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, kada nyingine katika utumishi wa umma nje ya vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi na mfumo wa jeshi husu, kigezo cha kupitia majeshi ya ulinzi mafunzo ya jeshi hakitumiki. Hata hivyo, waombaji wa fursa za ajira serikalini kwa masharti ya kudumu, serikali wanataka kuzingatia kanuni ya D 39 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma ya mwaka 2009 ambayo inawataka wasiwe na umri usiopungua miaka 18 na wasiozidi umri wa miaka 45 kwa lengo la kuwawezesha kuchangia katika mfuko wa hifadhi ya jamii walau kwa miaka 15 ili kustahili kulipwa pension. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na gepu hilo la miaka 5 kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, lakini pia kuhakikishia bunge lako kwamba ziko jitihada za makusudi zinazofanywa na serikali kuhakikisha kwamba gepu hilo tunalitoa. Na sisi Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tunakwisha anza kufanya jitihada hizo, na unayoyaona yanatokea sasa ikiwemo kuongezeka kwa matangazo ya nafasi za ajira ni moja kati ya hatua hizo zinazofanyika. Juu ya jambo la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu vijana ambao wameachwa katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita ambao hawajajiunga na JKT, ambao Mheshimiwa Mwakagenda anasema ni grupu la wasomi, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, lakini pia Mheshimiwa Spika, kuhakikishia bunge lako kwamba serikali katika utaratibu huo huo inaendelea kufanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba gepu hilo nalo tunalifunga ili vijana wengi wa Tanzania waweze kupata fursa hiyo. Na kwa kweli katika jambo hili Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa vibali vingi sana vya ajira katika kipindi cha mwaka 2022 23 ambapo vibali 20,000 vilitoka, lakini pia 2023 24 ambapo vibali zaidi ya 30,000 navyo vimetolewa kwa ajira mbalimbali ikiwemo ajira hiyo ya vijana ambao wamekosa sifa za kuingia JKT.